Karibu ndani ya The Infotainment Show, ewe mwana burudani kutoka Kuchie Burudani, na sisi tunakwambia burudaniimerejea. Leo hii bwana, tutakuwa na Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi. Simba la Madangote hili bwana, unaweza ukamuita Simba, utakuwa hujakosea. So ya jambo la msingi kama nilivyowahi kutanabaisha katika video iliyopita kwamba naomba nenda kwenye uwanja wa comment, niambie jina lako nani na unatokea wapi. Ehe, so kuna comment katika video iliyopita hapa, video ya King Kiba, kwa maana balala King Kiba alilofanya ndani ya mwaka 2023 ni video iliyopita kabla hii ya leo ambayo ni ya Diamond Platnumz. So kuna wadau kadhaa ambao wanao walitoa maoni yao. Tukianza na huyu anaitwa Mick Mull. Mick Mull yeye anakuambia King himself. Huku mwingine bahati mbaya kuandika jina huyu, kuandika jina wala anapotokea, lakini alisema tu King of the King. Lakini kuna ndugu yetu mwingine mdau mkubwa naye anasema kwamba anakubali sana King. Kiba anaitwa Joel kutokea Mbeya Tanzania. Nakubali sana King Kiba, anaitwa Joel kutokea Mbeya Tanzania. Nasi tunasema Joel tunakupata vilivyo. Na sisi tunasema burudani iendelee na burudaniimerejea. Mwingine huyu anasema naitwa Manu kutoka Kenya, King atabaki kuwa King. Ehe. Manu kutoka Kenya anasema King atabaki kuwa King. So kuna mwingine hapa, hiki lugha sijui Kiburundi hiki, anasema Mugua kuepusha, Mugua kupe umri mrefu Alikiba. Hiki nahisi Kiburundi hiki. Lakini nahisi anasema kwamba Mungu akupe umri mrefu Alikiba. Lakini bahati mbaya yeye hajatuambia jina lake anaitwa nani na wala anatokea wapi. So yeah, leo tukiwa tunaangazia makubwa, mabalaa aliyofanya Diamond Platnumz, Chibu Dangote ndani ya mwaka 2023. Basi naomba dondoka kwenye uwanja wa comment hapo, niambie jina lako na unatokea wapi. Ya, lakini vile vile natambua kwamba kuna mdau wetu vile vile mkubwa, Khairat Shaibu huyu Mdigo huyu, lakini yupo India. Mdigo yupo zake India kule, anasema anatupata vilivyo. Na yeye kipindi chake mara nyingi cha burudani akiwa India kinachompa updates kutoka Tanzania basi ni The Infotainment Show kutoka Kuchie Burudani. Na sisi tunasema kwamba Khairati Shaibu hauna baya, endelea kubaki nasi. So leo kama nilivyosema kwamba tupo tukimwangazia Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi. Bwana Diamond bwana, mwaka huu naye kwake haukuwa kinyonge. Haukuwa kinyonge kabisa kabisa. Kwa sababu tunamjua Diamond vile achilia mbali muziki, lakini vile vile ni CEO wa Wasafi Media. So sometimes kuna baadhi ya miaka huwaga na kuwaga busy katika masuala yake ya media. Kwa hiyo kiasi kwamba utakuta kwa mwaka anaweza kaachia ngoma chache, tofauti na tulivyomzoea. Sababu Diamond akiachia ngoma chache utasema imekuwaje mwaka huu, tofauti na wasanii wengine. Yeye mara nyingi alikuwaga msanii ambaye ni wa kuachia ngoma nyingi nyingi, ngoma mfululu. Ya ukizingatia mwaka jana alifanya EP yake ambayo ilifanya poa sana. So mwaka huu vile vile Diamond hakuwa kinyonge kabisa, kwa sababu mwaka huu ameachia ngoma 8, ngoma zake alizofanya yeye, achilia mbali alizoshirikishwa, nyimbo 8. Na nyimbo 8 hizo ni kwamba Februari 3 Diamond alifanikiwa kuachia kibao kinachoitwa kwa jina, sorry, Januari 25. Januari 25 alifanikiwa kuachia kibao kinachoitwa kwa jina la Yatapita. Yatapita so far kwa mwaka huu ndio nyimbo pekee ya Diamond ambayo imefanya poa kuliko nyimbo zote alizotoa mwaka huu. Ni nyimbo ambayo kazungumzia maisha halisi ya mtu wa chini, lakini ana mpenzi wake, ana mapenzi ya dhati na mpenzi wake, na mpenzi wake naye anamuappreciate kwa kile kidogo mpenzi wake alichonacho. Umeona bwana, na humo ndani kwenye video kacheza mwenyewe, na Diamond always kwenye video, kwenye kucheza uhalisia ni mtu ambaye always hapingiki, yani anafanya mambo makubwa. Umeona ile video ni kama ukikaa ukiangalia, kama una moyo mfupi, sorry, kama una moyo mdogo moyo mfupi mfupi lakini ndo mdogo. Ya, umeona kama una moyo mdogo ile ngoma unaweza ukatoa machozi. Yani amecheza kweli ule uhalisia ule. Kwa hiyo Yatapita ili kwa Januari 25, then Februari 3 akaja akatuacha na kibao kinachoitwa kwa jina la Zuwena. Huyo ndo Diamond Platnumz akupoa kabisa. Unaweza ukaona kwamba ni chini ya mwezi mmoja, yani almost kama wiki mbili hivi. Umeona bwana.
Akaja akatuachia na Zuwena. So Zuwena nao ni nyimbo ambayo walikuwa wamemzungumzia Zuwena, kwa maana muhusika katika ya nyimbo ya Zuwena ni Zuwena mwenyewe ambaye yeye ni shemeji yake. Baada ya kufa kaka yake na nini, Zuwena akabadilika, mambo kama hayo. Ni nyimbo fulani ambayo amerudi kwenye jamii yani, na anazungumzia uhalisia wa maisha ya mtu wa chini au watu wa chini, tabaka la chini katika jamii yake sana sana ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla. So Diamond Platnumz akakaa mpaka Julai 4 ambapo aliachia kibao chake kinachoitwa kwa jina la My Baby akiwa na Chike kutoka Nigeria. Then Julai 12, yani siku 8 tu, akaja akaachia mapiano ambayo amefanya poa sana ndani ya mwaka huu. Inaitwa kwa jina la Shu. Shu hii mtu ukimwambia kibane bane then mwisho ataielewa Shu, maana ni ngoma ambayo amefanya poa sana mwaka huu. Piano ilo moja la kwenda. Agasti 16 akaja na Achii akiwa amemshirikisha Koffi Olomide. Na hii inakuwa ni ngoma yao ya pili, baada ile ya Wa ambao vile vile alifanya na Koffi, na inaonekana kwamba wana bondi nzuri sana kwa sababu bonge moja la ngoma, bonge moja la Bolingo na Ngai, bongo bolingo flavor. Agasti 24, baada ya Agasti 16 kuachia Shi, akaja na Overdose. Overdose hii aliachia audio tu, wala hakukuwa na video. Aliachia audio. So September 19 akaja na nyimbo inaitwa Happy Birthday. Then November 2 Diamond Platnumz akaja akafunga mwaka na Pound and Dollars. Although mpaka sasa hivi hatuwezi kusema kafunga mwaka kwa sababu mwaka bado hujaisha. Hatuwezi jua, huenda akaja akaachia BALAA lingine, lakini so far mpaka sasa hivi hii ndo ngoma yake ya mwisho kuifanya ndani ya mwaka huu, Pound and Dollars akiwa amemshirikisha Wouter Kellerman. Huyu ni mpiga violin mashuhuri sana akiwa anatokea Afrika ya Kusini. Na vile vile ni miongoni mwa watu ambao washapata kushinda tuzo ya Grammy. Yeah, so tupo leo kumwangazia bwana Chibu Dangote, Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi. So jambo la msingi hakikisha una subscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kulike, kushare na kucomment. Yeah. Tunaanza na Yatapita. Bwana Yatapita, na kama ilivyo ada tutadili na digital platforms tatu kwa maana ya YouTube, Boomplay na Audiomack. So Yatapita katika channel ya YouTube au katika platform ya YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 43 na laki nane. Hiyo ni Yatapita tu, sio mchezo, sio mchezo hata kidogo. Streams nyingi sana kwa maana viewers wengi sana. Then Boomplay yenyewe Yatapita ina zaidi ya streams milioni 24 na laki sita, 24.6 million streams. You know what I'm saying? Then Audiomack Yatapita ina zaidi ya streams milioni 3 na laki nane. Kwa hiyo kiujumla Yatapita kwa total streams, jumla ya streams, kwa maana streams na watazamaji tunaweka wote kiujumla hapo. Yatapita yenyewe imejipatia zaidi ya streams milioni 72 na laki mbili. Zaidi ya streams milioni 72 na laki mbili. Just imagine. Namba nyingi, namba kubwa sana. So baadaye Yatapita Diamond akaja tena na Zuwena, kibao chake cha Zuwena, kibao ambacho kimefanya poa sana katika kiwanda cha Bongo Flava na nje ya mipaka yake. So katika channel ya YouTube ya Zuwena ina zaidi ya viewers milioni 27 na laki nane. Milioni 27 na laki nane plus. Kwa upande wa Boomplay yenyewe Zuwena ina zaidi ya streams milioni 14 na laki tatu, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 1 na laki sita. Kwa ujumla wake sasa Zuwena kama Zuwena imetuletea streams zaidi ya milioni 43 na laki saba. Huyo ndo Diamond Platnumz. So baada ya hapo akaja na kibao kinachoitwa na jina la My Baby. Hii ni jam akiwa amemshirikisha Chike. YouTube yenyewe ina zaidi ya viewers milioni 16, huku katika upande wa Boomplay ikiwa na zaidi ya streams milioni 8 na laki moja. Ya, lakini kwa upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 2 na laki tisa. Kiujumla sasa My Baby imeleta zaidi ya streams milioni 27. Yeah, then baada ya hapo akaja na Amapiano kama nilivyokuambia, ambayo ilienda sana mjini, lakini yenyewe yani ndani na nje ya mipaka ilifanya poa katika ulinganifu unaofanana, kwa sababu katika clubs nyingi nje ya nchi Inasemekana mpaka Marekani imepenetrate, yani katika baadhi ya sehemu za starehe ilikuwa ikifanya poa sana. So Shu akiwa amemshirikisha Clay ya ndani ya channel ya YouTube yake ikiwa na zaidi ya viewers milioni 15 na laki 8. Lakini kwa upande wa Boomplay, Shu yenyewe ikiwa na zaidi ya streams milioni 8 na laki 4, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 4 na laki 2. So Shu kama Shu yenyewe imetuletea zaidi ya streams milioni 28 na laki 4. Sio mchezo, sio mchezo. Then baada ya hapo kama kawa kama dawa akaja akakutana na Koffi Olomide. Hawa tayari wamejenga combination na Koffi. Naona kwa Tanzania hili Achii itakuwa ni nyimbo yake ya tatu, na nyimbo ya kwanza akiwa amefanya na Diamond ambayo ilienda kwa jina la Wa, then akaja akafanya na Nandy, The African Princess, then akaja tena na Diamond Platnumz. So Achii ndani ya YouTube ina zaidi ya viewers milioni 20 na laki 9 ya zaidi ya milioni 20 na laki 9. Then katika Boomplay yenyewe Achii inakuwa na zaidi ya streams milioni 9 na laki 2, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na streams zaidi ya milioni 1 na laki 8. So kiujumla Achii kama Achii ina zaidi ya streams milioni 31 na laki 9. Ya Diamond akutuacha akawa na sisi bega kwa bega, lakini safari hii sasa akatu overdose. You know what I'm saying? Akatu overdose. Na overdose kama nilivyokuambia kwamba YouTube kwenyewe imetoka ni lyrics video, so hakuna ile official video, lakini katika platform zote inapatikana. Ni nyimbo ambayo anamzungumzia mpenzi wake, anamoverdose na nini. Mwanzoni alikuwa anamkea, lakini sasa hivi hata kumuogesha muogeshi na nini, vitu kama hivyo. So YouTube kwenyewe ina zaidi ya viewers 812,000. Huku katika upande wa Boomplay ikiwa na zaidi ya streams milioni 1 na laki 7 ya, lakini katika upande wa Audiomack ina zaidi ya streams milioni 1 na laki 2, huku sasa Overdose kiujumla ina zaidi ya streams milioni 3 na laki 7. Ya baada ya hapo kama nilivyokuambia akatujia na kibao kinachoenda kwa jina la Happy Birthday. Ya hii ni ngoma na of course nyimbo hizi mara nyingi waga zinaishi sana kwa sababu mara nyingi birthday watu kila mwaka wanasherehekea birthday na nini, so ni nyimbo ambazo mtu akiipata kusherehekea siku yake ya kuzaliwa basi lazima atarifaa kwenye hizi nyimbo. So YouTube peke yake Happy Birthday na zaidi ya viewers 509,000 ya huku katika upande wa Boomplay yenyewe ikiwa na zaidi ya streams 599,000 na ya pointi 3. Lakini katika upande wa Audiomack bahati mbaya nimepita katika account ya Diamond ya Audiomack, hii nyimbo sijaikuta kwa maana haipo. Kwa hiyo hapa nimerifaa kwenye hizi ni mbili, kwenye hizi platform mbili. So kiujumla ina zaidi ya streams milioni 1 na laki 1. Then akaja kufunga mwaka na Pound and Dollars, hii akiwa na Walter Kellerman. So hii Pound and Dollars kwa upande wa YouTube peke yake ina zaidi ya viewers milioni 1 na laki 5, huku katika upande wa Boomplay ikiwa na zaidi ya streams 976,000, zaidi ya streams laki sita, laki tisa, sorry, laki tisa na sabini na sita. Lakini Pound and Dollars katika upande wa Audiomack yenyewe na zaidi ya streams 907,000. Kiujumla sasa Pound and Dollars ina zaidi ya streams milioni 3 na laki 3. Huyo ndo Diamond Platnumz Chimba. Chimba nimesema Chimba? Simba. Simba huyo ndo Simba Dangote bwana. Ana mchezo, ana balaa. Mwaka huu 2023 kwake haukuwa kinyonge. Haukuwa kinyonge kabisa, lakini nje hapo kuna ngoma nyingi ambazo kafanya akiwa na ameshirikishwa na nini ambazo zimefanya poa. So total streams sasa, total streams zote ambazo kiujumla ambazo nyimbo alizoziachia mwaka huu, can you imagine inaweza zimepiga kiasi gani au wingi mkubwa kiasi gani? So kabla ya kupata total streams, bwana Kuchie Burudani kupitia kipindi chake cha The Infotainment Show inatoa fursa kwa wafanyabiashara, mfanyabiashara mkubwa mdogo, kutangaza na sisi. So kama wewe ni mfanyabiashara, basi hii ni fursa kwako.
Tangaza na Kuchie Burudani kupitia The Infotainment Show ili biashara yako ikue. Biashara ni matangazo, hakukosea waliosema hivyo. So why usitangaze? So Diamond Platnumz total stream zake katika nyimbo zake zote alizofanya ndani ya mwaka 2023, yani zaidi ya streams milioni 211. Zaidi ya streams milioni 211 na laki tatu. Ya huyo ndo Diamond Platnumz, Simba la Madangote. Vile vile unaweza kumuita Chibu. Katikati hapa kanajiita Sheikh Mansuri. Huyu bwana ana majina mengi kidogo, ana majina mengi kiasi chake. So hizi ni total streams zaidi ya milioni 211 na laki tatu ndani ya mwaka 2023. So bado mwaka hujaisha, lolote linaweza likatokea. So kama lolote likitokea, basi na sisi tutafika hapa kukufahamisha kwamba bwana, kuna jambo lingine limetokea, kuna balaa lingine limetokea. So kwa hayo ya Diamond Platnumz ndani ya mwaka huu, The Infotainment Show, burudani imerejea. Sisi hatuna la ziada, hatuna la ziada zaidi ya kusema kwamba tunashukuru ewe mdau wetu, mdau wetu namba moja, kwa muda wako uliotenga kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha. Basi vile vile ili kuonyesha kwamba upo na sisi, tupo pamoja, dondoka kwenye uwanja wa comment hapo, niambie wewe nani na unaipata The Infotainment Show au unaisikiliza au unaitazama The Infotainment Show kutokea sehemu gani? Umeona bwana? So kwa hayo kwa leo The Infotainment Show haina la ziada. Till next time. Shout out.